Shalom shalom watu wa Mungu, shalom sana. Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa sana ambao napata wasaa wa kuangalia hii clip. Naitwa Mr. Baraka Nyagenda, ni mtumishi wa Mungu. Nafurahi sana kukupa habari hii hapa. Ni habari njema, habari ya namna ambavyo unaweza kupata neema ya wokovu. Sasa wokovu ni tofauti na namna ambavyo watu wanaujua. Wokovu ni kitendo cha mtu kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na sio tu kulikiri tu jina la Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pia wokovu unahusiana na wewe kuyakana maisha yako ya kale kabla hujakutana na huyu Yesu na kuyaishi maisha ya Yesu. Nadhani maisha ya Yesu yametafsiriwa katika kitabu au Biblia. Neno la Mungu limemtafakari Yesu kwa mapana na limemwelezea alikuwa ni mwanadamu wa namna gani kipindi akiwa anaishi katika ulimwengu wetu sisi wanyama. Kwa hiyo ili upate nafasi na neema ya wokovu lazima uyaishi maisha ya Kikristo. Na huu wokovu ni una mchakato. Nasema una mchakato kwa sababu kitendo cha kukiri pale ukaenda ukafanyiwa sala ya toba, kuna mafunzo lazima upewe na kuna maelekezo, na baada ya maelekezo na mafunzo tunatarajia kukuona wewe ukiwa unakuwa, yani unaukulia wokovu, unakuwa ukijifunza na kuyaishi maisha ya Kikristo. Na wokovu ambao unaozungumzia ni ule ambao unaambatana na nguvu ya Mungu ndani yako. Maanake unakuwa na uwezo wa kuomba na ukajibiwa, kukemea na wakakemewa. Maanake kama kuna kipofu mbele yako unaweza ukamwombea na kapona kabisa. Na ndio maana anasema ni wokovu ambao una nguvu za Mungu ndani yako. Sio umeokoka mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 10, hata kuomba hauwezi. Ameletwa mgonjwa mbele yako, unamwombea lakini haponi. Yaani wewe kila siku unatamani kuombewa. Wewe kila siku unatamani na wewe kila siku unafundishwa kuhusiana na habari ya kutoa sadaka. Wewe kila siku unafundishwa kuhusiana na habari ya namna ambavyo si Yesu alifanya hivi, alifanya hivi, wanafunzi wake wakapona, si akafanya hivi, watu wakapona. Wewe unatakiwa kumdhihirisha Yesu katika matendo yako. Maana unachokifanya kinatakiwa kumdhihirisha Yesu. Natamani kuwaona wokovu au kuwaona walokole au waliompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao wakifanya yale yale matendo ambayo yalifanywa na wanafunzi wa Yesu au yalifanywa na Yesu mwenyewe. Ukiangalia Mtume Paulo alikuwa ameokoka na amemkubali Yesu Kristo. Kuna viwete walitembea, kuna wenye ukoma walipona, wenye magonjwa kila aina walifunguliwa. Sasa ndio naye mzungumzia wokovu ambaye naye mzungumzia mahali hapa. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa umeokoka lakini bado haujaokoka. Maana unaweza kuwa umeokoka, upo kwenye level ya sala ya toba. Upo kwenye neema ya sala ya toba. Unaokoka leo, unaanguka kesho. Unaokoka leo, unaanguka kesho. Namzungumzia mlokole yule ambaye ameokoka, anaishi maisha ya Kikristo, watu wenye mahitaji wakienda mbele zake akiwaombea, Mungu anajibu mahitaji ya wale watu sawa sawa na yule mtumishi wake namna ambavyo amemuomba. Kwa hiyo rai yangu kwako wewe mtumishi wa Mungu ambaye unatazama hapa na yule ambaye bado hujapata neema ya wokovu, hakikisha ukiokoka unampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na unaishi maisha ya Kikristo kama ambavyo yanataka uyaishi. Wokovu na kanuni zake. Na kanuni moja hapo ndio hiyo ambayo nakwambia. Kanuni ya pili ni swala la utoaji wa sadaka. Kutoa sadaka ni kitu ambacho kimekuwa, yani naweza kusema ndo lango pekee la baraka za Mungu ambazo zinaachiliwa kwenda kwa mtu ambaye anatoa sadaka. Na kama unataka kutokubarikiwa, usitoe sadaka. Lakini kama unataka kubarikiwa na kupokea nguvu za Mungu, toa sadaka. Yesu alitoa sadaka. Na sadaka aliyotoa Yesu ni ya mwili wake yeye. Alikubali kufa kwa ajili yangu, alikubali kufa kwa ajili yako wewe. Na kila mtu aliyebarikiwa kwenye neno la Mungu, ukisoma kwenye Biblia, watu wengi wametoa sadaka. Watu wengi wametoa sadaka. Sasa ili ubarikiwe na uwe na nguvu za Mungu ndani yako, lazima utoe sadaka. Kwa sadaka ni lango la pili la wokovu na lango la pili ambalo linapenyeza baraka za Mungu kwenye maisha yako. Sasa hakikisha popote unaposali, popote pale unapoabudu, toa sadaka. Na sadaka inahusiana pia na kuwakumbuka yatima na wajane na watu wenye mahitaji na kuwaombea watumishi wa Mungu. Sasa usijikute wewe unatamani kubarikiwa peke yako, unashindwa hata kuwakumbuka watumishi wa Mungu, unashindwa kuwakumbuka hata wajane, unashindwa kuwakumbuka hata mayatima. Mtumishi wa Mungu mpendwa, jaribu kulizingatia hili. Na jambo la tatu na la mwisho kabisa, hakikisha unazifuata sheria 10 za Mungu. Lakini sheria kubwa ya upendo unatakiwa uwepo ndani yako. Ukiwa umeokoka na unajitapa umeokoka, lakini ndani yako hauna upendo, sio mtu wa kusamehe, mtu wa kubeba mambo, ndugu yangu, Wewe bye bye. Mungu wetu ni pendo na ni pendo la kweli, na ndio maana akamtoa mwanae YESU KRISTO kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe. Sasa just imagine na YESU pia jinsi alivyokuwa na upendo ndani yake, akakubali kufa kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe. Sasa na wewe unavyosema kwamba unatakiwa kuyaishi maisha ya KRISTO, maana ukubali kufa. Sawa sawa, ukubali kufa. Maana ukubali kujishusha kwa ajili ya kuishi namna ambavyo watu wengine wanapaswa kuishi. Yaani uwapende watu kama ambavyo unajipenda wewe. Hapo mtumishi wa Mungu, naamini mambo mengi yanaweza kafunguka kwenye maisha yako. Kuna watu wanakuvuruga, kuna watu wanakusema, kuna watu wanazungumza mambo tofauti tofauti ambayo yanaukera moyo wako, yanakuonyeshea namna gani ambavyo unapata teso na mihangaiko kutokana na yale maneno ambayo umeyasikia kutoka kwa watu wengine. Lakini mtumishi wa Mungu, nataka kukwambia ukiokoka na kumkubali YESU KRISTO na akakaa ndani yako na wewe ukakaa ndani yake, moja kwa moja unaenda kubarikiwa na kufunguliwa milango ya baraka na unaenda kubarikiwa viwango na viwango na viwango na viwango. Toa sadaka, ishi maisha matakatifu, hakika utabarikiwa. Na kama bado, nakushauri okoka. Wakati ndio huu na tupo kwenye nyakati za mwisho. Kifo kisikukute ukiwa bado haujaokoka. Kifo kisikukute Misri. Ubarikiwe sana. Naitwa Baraka Nyegenda. Amen.